Halo, punga mkono wako namna hii. Haleluya! Yaani kuna watu hapa ndoa ni kama kambi za jeshi, ni kwata, ni kwata. Kuna wengine wanatamani mchungaji, huu mkutano uendelee tu mpaka na usiku, tunamaliza saa 12 urudi kwa kamanda. Halo, sema amen kama unanielewa, sema amen kama unanielewa. Wa baba amen. Ndio, hata kama utakunywa pombe namna gani, ikikata tatizo liko pale pale. Ndio maana nasema nini Mungu, ili kwamba mambo haya yakae sawa, kuna wakati wa kuomba, na ndio maana kanisa limepewa jukumu la kuomba. Tukitaka tuendelee na mikutano Tanzania, lazima tuiombee serikali ya Tanzania katika jina la Yesu. Tukitaka mambo yaende vizuri, lazima magoti yetu sio kupambana nayo. Tunaomba kwa ajili ya viongozi, tunaomba kwa ajili ya wanaopinga, tunaomba kwa ajili ya wanaosimama kinyume. Bwana anavyowatengeneza sisi, jina la Bwana linakwenda katika jina la Yesu. Bwana anavyoirekebisha serikali, ndivyo injili inazidi kusonga mbele katika jina la Yesu. Jinsi mji wako unavyonyoka ndivyo jinsi mafanikio yanavyozidi kupenya. Ndio maana Bwana anasema kwamba nje na hapo hakuna maendeleo, hakuna chochote, itakuwa ni vurugu. Lazima tuombe